Ikiwa watu wakiendelea kusubiri na hamu ya kusubiri hatua ya makundi, upangwaji wa makundi kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Asilimia ya Watanzania wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kuziona timu mbili za Tanzania zikienda kupambana katika hatua ya makundi. Hii leo ikiwa ni Disemba 12 ya mwaka 2022, hatua ya makundi zimeweza kupangwa kupitia michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa haraka haraka tukienda katika kundi C la michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba akiwa amepangwa na klabu ya Vipers kutoka pale nchini Uganda, bila kusahau Horoya na Raja Casablanca. Vipers ni Uganda, na hawa Vipers kumbuke kwamba walishawahi kufika hapa Tanzania kucheza mchezo wa kirafiki siku ya Mwananchi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na ukumbuke kwamba Vipers waliweza kupata mabao 2-0 dhidi ya Young African. Na ukumbuke Raja Casablanca hawa ni mabingwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Raja Casablanca ni baadhi ya wachezaji ambao wanaokipiga katika kikosi cha Raja Casablanca, lakini pia wapo katika michuano ya klabu bingwa, wapo katika michuano ya IC mamaki. Kwa hiyo naiona kabisa kwa upande wa Simba wanaenda kucheza na Vipers pamoja na Horoya pamoja na Raja Casablanca. Tuseme kila la heri kwa upande wa Simba katika hatua hii ya makundi. Misimu kadhaa iliyopita Simba walishawahi kupangwa kundi moja na klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri, lakini mwisho wa siku Simba waliweza kuongoza kundi hilo na kuingia katika hatua ya 16 bora. Hiki ambacho kilichopangwa hii leo naweza nikasema kwamba haya ni hatua tu ya makundi, lakini uwezo na uwajibikaji pale katika pitch. Kwa hiyo unaweza ukapangiwa na hata klabu gani, lakini kama mazingira ukiyapanga vizuri na karata zako ukizichanga vizuri, basi nina imani kwamba kila kilichokuwa chini ya jua basi kinawezekana. Katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na pia makundi hii leo yaliweza kupangwa, na huku ndipo ambapo Yanga yupo katika michuano hii ya CAF Confederation Cup Group D ambalo linaongozwa na TP Mazembe kutoka pale nchini Congo, bila ya kusahau US Monastir kutoka kule nchini Sudan, na Yanga pia naye yupo hapo, lakini bila kusahau Real Bamako hii ya kule Mali. Kwa hiyo unaiona Yanga inaenda kucheza na vilabu ambavyo kidogo inaleta mushkali kidogo. US Monastir hii ni ya Tunisia kumradhi, na hii Real Bamako ni ya kule Mali. Kwa hiyo unaiona Yanga nao pia wanaenda kukutana na timu ambazo kidogo ziko vizuri. Ukienda katika ukanda wa Tunisia pale, na ukumbuke kwamba Yanga alishawahi kupata matokeo katika ardhi ya Tunisia ambao wakiweza kuwafunga Club Africain katika ardhi yao pale Tunisia. Lakini Yanga anarudi tena Tunisia kucheza na US Monastir na bila kusahau Real Bamako ya kule nchini Mali. Kwa hiyo Yanga nao pia wazichange karata zao ili mwisho wa siku waende kukivuna kile ambacho walichokuwa wameweza kukipanga. Watanzania wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona timu zao zinaelekea katika hatua ya makundi, nani na nani anaenda kukutana na nani. Sasa ratiba ndio imeshatoka hivyo. Michuano hii itaendelea pale mwakani, tunasema pale Januari ndio michuano hii itaendelea kuanza kulindima katika viwanja mbalimbali. Simba anaenda kukutana na Raja Casablanca, anaenda kukutana na Vipers, anaenda kukutana na Horoya. Huku kwa upande wa Young African anaenda kukutana na TP Mazembe kutoka pale nchini Congo, bila kusahau US Monastir kutoka pale Tunisia na bila kuwasahau Real Bamako kutoka kule nchini Mali. Kila la heri timu zetu za Tanzania. Sisi tuna imani kwamba mnaweza mkafanya vizuri kulingana na vile ambavyo maandalizi yenu mlivyokuwa mkiwa mmeweza kuyaweka sahihi. Kwa upande wa klabu ya Yanga Africa ndio wamejiandaa kwa upasavyo zaidi, lakini kwa upande wa Simba na upewe wekundu Msimbazi nao pia wakiwa wamejiandaa vile ambavyo wanavyostahiki kujiandaa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukumbuke kwamba Simba sio mgeni sana katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Nilikwambia mara ya kwanza kuhusiana na upangaji huu wa matokeo au upangaji huu wa makundi. Simba alishawahi kupangwa kundi moja na Al Al Ahly kutoka pale nchini Misri, lakini mwisho wa siku Simba yeye akiwa anaongoza kundi na kuingia katika hatua ya 16 bora. Kwa hiyo Simba kwa upande wake hili sio geni hapa, tunaiombea tu klabu ya Yanga na pia waweze kwenda kujipanga vizuri katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi hatuna la ziada kutoka Dar es Salaam. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram, lakini vile vile bila kusahau tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Bila kusahau, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa upande wa popote pale ulipo Tanzania, ili kuwa wa kwanza kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Afisa habari wa klabu ya Yanga African Ali Shaban Kamwe hii leo asubuhi aliweza kutoa ufafanuzi na ukina utondefu kabisa kusema kwamba wao wanasubiri kwa hamu katika hatua hii ya makundi, kwamba wao hawana cha kukiogopa kwa sababu walishawahi kumfunga Club Africain katika ardhi ya Tanzania, lakini wao wamejipanga vizuri kuelekea katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo afisa habari na mawasiliano klabu ya Yanga African Ali Shaban Kamwe yeye amelizungumza hilo hii leo asubuhi kusema kwamba wao wamejipanga vizuri, na ukumbuke ya kwamba mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga African Andre Mtine yeye yupo kule nchini Misri akiwa anashuhudia upangaji wa matokeo ameshuhudia, na ukumbuke majira ya masaa machache yaliyopita walikuwa live kwa upande wao wa Instagram na mpaka hii leo kuelekea katika hatua hiyo ya makundi. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa klabu ya African Andre Mtine yupo kule nchini Misri na yeye akiendelea kushuhudia katika upangaji wa makundi katika hatua ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo Yanga wao wanaenda kukutana na TP Mazembe kutoka pale nchini Kongo, bila kusahau klabu ya Real Bamako kutoka pale nchini Mali, na bila kusahau ndugu zetu hawa US Monastir kutoka pale nchini Tunisia. Na ukienda kwa upande wa Simba, nilikwambia mara ya kwanza anaenda kukutana na Raja Casablanca ya pale nchini Morocco, na pia anaenda kukutana na klabu ya Vipers kutoka pale nchini Uganda, na bila kusahau hawa ni klabu ya Horoya wanaenda kucheza katika hatua hiyo ya makundi. Michuano hii itakujia ikiwa ni mwezi wa kwanza hapo mwakani. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi ni Mpekuzi.com.